Na ndugu wazazi, kwa majina naitwa Jackson Lucas Mazizi, mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Sengerema. Ndugu mheshimiwa diwani, nataka niweke mambo sawa. Mimi sio mgeni rasmi. Mimi ni mzaliwa wa Ngoma. Mimi ni mtoto wa Ngoma. Hilo neno mgeni rasmi lipo lipo tu, lakini mimi ni mzaliwa wa Ngoma. Napenda kuwaambia ndugu zangu na wazazi, tumekuja hapa kwa niaba moja tu, kwa ajili ya mahafali ya watoto wetu wanaohitimu leo. Lakini napenda kuwaambia katika tunapofanya kuhitimu, jamani, naomba utulivu, naomba utulivu.
Wahitimu, nimewaambia kwamba leo nyinyi ni waheshimiwa. Msikilize sasa mheshimiwa mkuu anazungumza nini. Tulieni.
Ninapofika hapa, nilifika kama muda wa saa 7 saa 8 hivi, nilipokelewa na mkuu wa shule. Kwa kweli wazazi, nipende kuwaambia mmepata mkuu wa shule. Tangu niingie madarakani kuwa mwenyekiti wa wazazi, nimetembelea shule nyingi sana. Huyu mkuu kwa kweli unastahili pongezi zote pamoja na uongozi wako. Lakini hapa sijaona mwenyekiti wa bodi wa shule. Mwenyekiti wa bodi yuko wapi? Nakupongeza sana mwenyekiti wa bodi ya shule. Kwa kweli mnasimamia vizuri na mnastahili pongezi. Ndugu mkuu wa shule, nikuahidi tutakulinda na tutakusimamia ambao tuko kule juu. Na napenda kukuambia hivi, ninapoona mtu anafanya vizuri, mimi sipendi ahamishwe, kwa sababu mtu anapofanya vizuri unatakiwa akae pale pale aendelee kufanya mazuri mengine. Umenipitisha maeneo mengi, nimejifunza. Kuna maabara nzuri kabisa kama tunazotumia sisi wenyewe kwenye mamgodi yetu. Mpaka nishangaa kwamba na hapa kumbe kuna machimbo. Kwa sababu unatumia ubunifu mkubwa sana. Ndugu mkuu wa shule, nikuambie changamoto zote hapa nimeziona. Nimeziona. Kuna uwezekaji wa bweni. Ndugu wazazi, niwaambie tumekuja kwa wahitimu, lakini tunapaswa kuiboresha shule yetu. Changamoto nyingine ambayo nimeiona kwa mazuri mwalimu yote uliyoyafanya, yani hapa sasa naagiza kama mwenyekiti wa wazazi, na niwape tu utaratibu. Mwenyekiti wa wazazi ni mlezi wa shule zote ambazo ziko kwenye wilaya yake. Yaani unapoona malezi mabovu, unapoona maadili madogo, mwenyekiti wa wazazi wa wilaya afanye kazi yake. Huo ni ukweli. Lakini tuna wasaidizi, wilaya ni kubwa, tuna wasaidizi. Kwenye kata tuna mwenyekiti wa wazazi wa kata na katibu wake na kamati tekelezaji ya kata. Unapoona maadili yanaporomoka kwenye shule, maana yake hawafanyi kazi ambao wako kwenye kata. Na kuagiza mwenyekiti na katibu wako, niliwaleta kwa makusudi, sio kwamba tulikuja, hapana. Niliwaleta kwa makusudi msikilize kero za wazazi na changamoto ya shule. Nyie ndio wasimamizi, na ilani inasema hivyo, sio maneno yangu. Ndugu mheshimiwa mkuu wa shule, nikuombe, nimeona kwenye risala lako hapa, yaani wewe ni mtu, ukisema wa ajabu, maana yake mtu wa ajabu ni mtu wa ajabu. Wewe ni mtu mzuri kweli. Kuna ufugaji wa ng'ombe 5, anastahili pongezi sana huyu mwalimu. Sijawahi kuona kwenye shule yoyote, hii shule itakuwa ya kwanza.
Nimeona ujenzi wa madarasa hapa, mna madarasa 32. Kwa kweli mko vizuri sana, lakini kwenye mazuri hayawezi kukosekana mabaya zaidi, yapo, na niwaombe wazazi wenyewe. Hapa mlianza na wanafunzi 267, lakini leo wanafunzi wanaohitimu ni 165. Angalieni, hayo ni matatizo makubwa. Afisa mtendaji, ninakuomba, hii ni kata yako, ni doa kubwa sana kwako hili. Hatuwezi kupoteza wanafunzi 102. Afisa mtendaji upo, mheshimiwa diwani. Faida ya shule ni faida ya wanafunzi na wazazi wenyewe. Unapokuwa na mtoto wako anasoma anafaulu, ni faida yako kwa baadaye. Yawezekana leo ukashindwa kuiona faida ya mwanafunzi na kushindwa kuona kwa gharama unazotumia kumsomesha mwanafunzi, unaona kama unapoteza. Sio hivyo. Baadaye utaiona faida ya mwanafunzi. Utakuwa kwako na mkuu wa wilaya, utakuwa kwako na mkuu wa mkoa, nyumbani kwako utapata waziri, nyumbani kwako utapata rais, nyumbani kwako utapata diwani. Ndio unayemhangaikia leo hapa. Lakini unapoona kama unapoteza, tuwajali watoto. Siwezi kulivumilia, afisa mtendaji. Wanafunzi 102, watu wanahitimu wanafunzi 65. Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa maendeleo ya kata, isimamieni hilo. Kwa kweli sijapendezwa, nimeona nidhamu ndogo. Niwaombe wanafunzi, unapofika shuleni kuwa na nidhamu ya mara mbili ya nyumbani. Hawa ni walezi wa pili, walimu wanahangaikia nyie mpate elimu. Elimu inawanufaisha nyie wenyewe na wazazi wenu, sio mwalimu ambaye yuko hapa. Hakuna mwalimu ambaye ananufaika na elimu yenu. Mheshimiwa mwalimu, hiyo ni faida yako ya baadaye. Niwaombe sana, nyie ni wahitimu, bado ni wanafunzi, mnatakiwa mkatulie nyumbani kama mwanafunzi bado huko shuleni. Hatutaki tuone mwanafunzi anazagaazagaa mitaani. Kwa kweli wazazi, mimi niwaambie, kama mliniamini kuwa mwenyekiti wenu wa wazazi, hatutawavumilia. Lazima tuwaambie ukweli. Watoto kawatunzeni, kama bado wataenda kwenye mashamba wakalime, kwa sababu ndio mnaohangaikia wenyewe, sio kwamba wakatulie. Wakalime, sio kuingia mitaani, sio kwenda kuuza kwenye hoteli au kwenda baa eti kwamba mtoto wangu akuta anatafuta fedha kule ya kuendelea. Hapana, kawatunzeni watoto vizuri, mkawalee wawe na maadili. Changamoto ya maji, afisa mwenyekiti wa kijiji cha Ngoma yupo? Mwenyekiti wa Ngoma yupo? Mheshimiwa diwani, mimi napendaka kusema ukweli. Hawa watoto tuliwazaa sisi wenyewe na wazazi wakawaamini wakawaleta shuleni hapa, wanakaa kwenye mabweni, si ndio hivyo? Na bweni wanahitaji usafi. Nikupongeza sana hilo, nilifika kwenye bweni la wasichana kule. Kwa kweli anayefanya usafi anastahili pongezi, ni safi kweli, alafu ni shuleni. Lakini kuna kero ya maji. Kwa kweli Mheshimiwa diwani, kwa nahitaji mwenyekiti wa kijiji awepo, afisa mtendaji yupo, katibu wa chama, naomba ulisimamie hilo. Hawa ni watoto wetu na shule ni yetu, na mapato tunaokusanya kule ni yetu. Ninaomba muwalegezee. Mwalimu hapa ameniambia mnalipa 40,000 kwa mwezi, wafanyieni 10,000 kwa mwezi, walipie luku ya umeme tu. Hao wanakuja kutumia watoto wetu, hatuwezi kwenda hivyo. 40,000 Inatoa wapi hela shule? Ifanye na mambo mengine ambayo inatakiwa kufanya ya msingi. Mwalimu hapa tumezunguka naye, tumetembea, amesema mambo mengi anataka yafanye. Amefungua maduka pale, kuna duka la saruni, kuna hoteli, kuna saluni. Yaani mwalimu anafanya mambo mazuri kupata kipato cha shule. Mheshimiwa diwani na mtendaji, naomba ushughulikie hilo. Walegezeni, wao wanalipa bili tu 10,000. Na hicho kisima kilichimbwa kwa ajili ya wananchi. Sawa. Ukiangalia watu 1220. Hapa tuna wanafunzi 1220. Hiki ni kitongoji, lakini ni kasenta kadogo, ni kitongoji kizima. Kwa nini wasipate huduma inayostahili? Ninaomba sana hilo, narudia Mheshimiwa diwani, walegezeni maji, wao wanalipa. Mwalimu huyu ni mzuri sana, yaani anatengeneza mkokoteni wa ng'ombe kufuata maji, hakuna sehemu nyingine. Hao wanafunzi wangekuwa wanafuata maji kule, lakini anatumia heshima.